Jamani guys, leo nataka nizungumze kuhusiana na swala zima la dress code za vitenge. Najua wengi tunapewa vitenge tuvae katika dress code, lakini ukishamaliza kuvaa kile kitenge unakichukua unakikunja kabatini, unakiweka, haujui utakivaa wapi tena. Kwa hiyo kimebaki tu kimekaa. Nguo yako sometimes inafika kipindi unaitamani, mtu anakuja anaangalia kabati lako anasema mashallah, jamani kabati zuri limependeza hivi nguo, kumbe umejaza madress code kama yote na hujui utayavaa wapi. Inafika siku sasa unaamua, sababu nina imani kwamba kuna siku ambao watu wanaamua kusasambua makabati yao. Hata kama huna kabati, jamani, shangazi kaja, unaamua leo usasambue shangazi kaja lako. Alafu namkuta mtu anakwambia, jamani, hii nguo nilivaa mwaka jana kwenye harusi ya Amina, alafu hata sijui nitaivaa wapi tena, nimeikumbuka kweli, ngoja tu niijaribu. Ukiijaribu unaona kidogo imekubana. Ah, jamani, nguo imenibana, sijui nitaivaa wapi. Unaivua unaitia kabatini pale, bado hujatoa solution. Solution ni wewe kuweza kujua ile nguo utaivaa sehemu gani. Na hapa nitakuelekeza jinsi ya kuweza kuvaa hiyo nguo yako ambayo imekaa miaka mitatu minne kabatini na haujui utaivaa wapi. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo tuna deal na kuonyesha mishono mizuri ya kisasa, lakini pia kutoa elimu kuhusiana na swala zima la fashion and design, aina gani za mitindo ambazo unaweza ukavaa na ukapendeza na ukatoka katika sehemu gani, sketi za tight zote tunakuwekea hapa, magauni ya mwamvuli na aina zote za magauni ya kuchanganyia rangi, vijora, lakini pia tunaweka mpaka mishono ya watoto. Hatuchagui wala hatubagui. Tunachokifanya ni kuweka kitu kizuri ili mpendwa wetu uweze kufurahi na kuenjoy sana. Kama nilivyozungumza hapo awali, nguo yako haujui sasa utaiweka wapi. Nilikwambia hapo juu kwamba leo nitakuelekeza jinsi gani ya hiyo nguo kuweza kuivaa na ukatoka katika sehemu nyingine. Kama nguo yako ni ndefu, umeona nguo inakubana, unaweza ukampelekea fundi alafu ukakaa chini wewe na fundi mkaanza kudiscuss vizuri kabisa. Hii nguo yangu mimi nataka niivae sehemu, nataka niivae nguo kazini, naifanyaje? Then fundi ataiangalia, anaweza akakushauri ongeza kitambaa, kwa nini tusitoe kipande cha juu tukaweka styling nyingine yoyote. Umeona, let's say ni ndefu, anakuambia tutoe kipande cha juu alafu tuweke styling nyingine yoyote. Baada ya hapo ile nguo unaweza ukaivaa sehemu yoyote. Kwa hiyo mitindo jamani, unaweza ukaibadilisha. Gauni ni fupi, unaona lina mkia mrefu, unatoa mkia. Ukishatoa mkia, kitambaa unakikunja, unakiweka, ile nguo inaendelea kuishi, unavaa. Au unataka uvae siku ya kuja kufa ndo uvae nguo zako? Nguo umenunua kwa bei, kwa gharama, umeivaa mara moja, unataka kumpa nani? Vaa nguo yako, hiyo ni mali yako, vaa. Kwa majina naitwa Latifa Isa, najishughulisha na swala zima la fashion and design, lakini pia natoa elimu kuhusiana na swala zima la fashion and design, kudesigning mishono aina mbalimbali, lakini kutoa elimu kuhusiana na swala zima la fashion and design, jinsi ya kudesign, jinsi ya kujua kupangilia nguo na jinsi gani ya kuweza kujua namna gani ya kuweza kupangilia nguo zako. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku inapotoka. Hakikisha tu unafuatilia channel ya TZ Fashion. Kama jamani nilivyozungumza hapo juu, niliwaambia kwamba unaweza ukaipeleka kwa fundi, lakini unaweza kupeleka nguo yako kwa fundi na fundi akakutolea tofauti. Unachotakiwa kukifanya before hujapeleka ile nguo kwa fundi, kama ina nyama, sogeza nyama. Yaani angalia kwanza ile nguo yako, iangalie mbele na nyuma, iangalie ndani na nje. Ukishaiona ina utofauti, labda ina nyama, unaweza ukampelekea fundi akuongezee. Lakini kama haina nyama, tafuta tu kiwembe.
Anza kuirarua ile nguo taratibu, irarue, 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 irarue. Ukishairarua yote umeifungua. Mikono weka pembeni, kipande cha juu weka pembeni, umekinyanyua chote. Zipu weka pembeni kama ina zipu. Alafu mpelekee fundi kikiwa plaining kama vile. Alafu mwambie fundi, mimi nataka nitoe, ila kama ni nguo ya tight mara nyingi huwa haitoki gauni la mwamvuli. Kwa hiyo unaweza ukadesigning mengine. Ukaambia mimi fundi nataka tu nivae kikoti cha juu. Nguo tayari, nivae zangu kikoti chako cha juu. Kwa hiyo ikiwa vile plaining, kama ni nguo ya tight, ikiwa ni tight ambayo haina, sio ya penseli ambayo chini haijabana, unaweza ukatoa blouse yako nzuri na ukapendeza, ukaichanganyia tu na kitambaa plaining, blouse yako nzuri na ikapendeza sana na ukavaa muda wowote ule. Sasa hapa nataka nikueleze jinsi ya kukata hizi nguo. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kuweza kupima vile vipimo vyako. Tayari nilishakuelekeza jinsi ya kutumia futi. Unapima urefu, unapima mabega, unapima shingo yako. Ukishamaliza unaenda tu unakata kwapa lako zuri, mikono tayari unayo, unaunga, unakata zako shingo yako, unakata zako urefu wako, unajua kabisa maybe let's say inaishia katika juu ya tumbo. Alafu huku chini unaweka zako plaining yako moja nzuri ambayo ni ya kuvuta marinda, unaweka, unachukua tu kipisi kidogo, unazungushia kule chini, inakuwa inapendeza nguo yako nzuri kabisa, na unaweza hata ukavaa na jinzi, kiblouse chako moja hatari, ukavaa zako na jinzi yako, unaweza ukavaa pia na sketi, ukatafuta tu kitambaa chako plaining sasa ambacho umekiweka hapa kwenye tumbo, ukawa umematch, ikawa tayari unavaa nguo yako nzuri kabisa hiyo, unatokea unaenda sehemu yako yoyote. Nguo jamani haziwekwi kabatini. Nguo umemaliza shughuli, unaichukua una designing nyingine, maisha yanaenda. Hivyo ndivyo, hiyo ndiyo mbinu ya ushonaji au hiyo ndio mbinu ya ubunifu. Unatakiwa kila siku uwe ni mtu ambao wa kubadilika. I hope katika video hii utakuwa umejifunza mengi, lakini pia umejua tofauti ya kuweza kujua nguo hizi za kuvaa katika unaweza ukavaa ukapendeza, then ukabadilisha mshono huu ukapeleka katika sehemu nyingine na ukawa ni mshono mzuri na wa kuvutia sana jamani. Kwa sababu tunajua kabisa jua ni kali jamani. Sasa unapokuwa unarundika nguo kabatini afu hauna kazi zako, hauna kazi nazo, jamani hakuna nguo ambayo haina kazi. Nguo zote zina kazi. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. I hope unakuwa umeenjoy sana. Shukrani na niwatakieni siku njema. Bye bye na wapenda wote.